Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi?
Ah, fresh blaza, vipi?
Safi. Kwa majina ni nani bwana?
Ah, kwa majina naitwa Saidi Mohamed Hassani Madi au kwa majina naitwa Mzee wa Simba.
Mzee wa Simba ni mdau wa Mbagala hii mzawa.
Yaani Mbagala mzima mashabiki wengi wananijua wa Yanga kama mimi mzee wa Simba.
Sawa sawa.
Yeah.
Mzee wa Simba, kitu gani ambacho msimu huu 2022 2023 unajivunia chama lako la Simba?
Mwaka huu kwa viongozi wetu wa Simba, Simba Sports Club, kwa mwaka huu makosa wamefanya mara mengi sana, mara nyingi. Mwaka huu makosa yote mwaka huu yatafutika kwa kosa hili moja. Kwa sababu mwaka huu kwanza tumefanya vitu hatujawahi kufanya hata mwaka mmoja. Tumemleta mtu msaka vipaji. Tukasema huyu jamaa atakuwa msaka vipaji kutokana na Mheshimiwa Mo Dewji alikuwa anaibiwa hela zake na mwenyewe anathibitisha kweli hela alikuwa anapigwa na wanachama wake, viongozi wa usajili. Lakini mwaka huu amemleta msaka vipaji ili amalize shughuli ya kusaka vipaji mapema, kwa sababu shughuli ilikuwa inafanya na viongozi, lakini mwaka huu inafanya na mtu huyu mmoja. Akona huyu hapa atatusaidia kufanya mambo haya. Simba sisi tunathibitisha huyu mzuri, tunapiga saini. Kwa hiyo mwaka huu Simba itakuwa ngangari kinoma.
Sawa sawa.
Yeah.
Unategemea nini labda msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa, kutokana na umesema wamemleta msaka vipaji, labda wanategemea kufika hatua gani? Kwa sababu mashabiki wa Yanga sasa wameanza kuimba, japokuwa wameenda shirikisho mpaka hatua fainali, klabu bingwa unaishia robo kila siku na shirikisho shai kuishia robo, wanaongea sana. Unaona hatua gani unafika kutokana na ile ambacho wamelifanya Simba msimu huu kuelekea msimu ujao?
Unajua kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, Simba kama sports. Unajua katika historia ya Simba na Yanga, Simba ni klabu kubwa sana katika Afrika Mashariki na Kati, na Yanga mkubwa wa Tanzania kuzaliwa. Lakini ukisema uzungumzie Simba, Simba imekuwa na brandi kubwa, nchi mzima wanaijua Simba, duniani mzima wanaijua Simba. Aliyofanya Yanga yote, lakini Simba ashavifanya vyote. Tangu 1993 Simba ashafanya mambo haya ya finali. Unaona? Lakini Yanga ukiambia Simba shafika finali hawataki kusema miaka hii zilipendwa. Kwa sasa kama zilipendwa, wewe umechukua makombe mara 29 na nazo zilipendwa kwa sababu hiyo kombe wakati unachukua sisi, mimi na wewe hatujazaliwa, sawa. Lakini 93 mimi na wewe akili tunazo pamoja, nilikuwa mtoto. Lakini vyote unayofanya wewe Simba shavifanya. Kama hicho kiatu Sakwa shachukua, Mahela anachukua. Kama hiyo finali Simba shaenda, Yanga unaenda. Kipi unachofanya wewe Simba hajafanya? Cha ajabu kipi? Kwa hiyo cha msingi tuangalie usajili wa mwaka huu. Viongozi wa Simba wakae vizuri, tufanye usajili wa kweli, waache mbambamba, walete watu kina Kalisa au kina Bajani, sawa. Walete watu wa mpira, wacheze mpira ili mambo yaendelee. Tunasema mwaka huu mwisho wao kuchukua ubingwa.
Sasa kuna tetesi lakini yani za ndani, tetesi hizo zinasema kwamba Simba kazi ishaanza kufanyika, Bruno Gomez Singida Big Stars wanaiwinda saini yake. Unaona ile ni chaguo sahihi kwenu?
Kwa Gomez ni kweli mchezaji mzuri, lakini kwa mimi kama mshabiki wa Simba namuona kama mchezaji wa kawaida. Gomez kwa Tanzania anaiweza, nje anakutana na watu anaweza kurubushani za watu, isiye ikawa kama ile nafasi yake na Saido. Tunamleta mchezaji mwisho wa siku anashindwa kuprove mbele. Saido mchezaji mzuri, lakini tukienda kimataifa anashindwa, lakini kwa nyumbani hapa tunashukuru Mungu anafanyaje? Anatusaidia. Sasa Gomez ukimleta hapa naye isije ikawa yale yale, tunampeleka nje atashindwa kufanya vizuri. Kwa nyumbani hapa kweli Faula anafanya vizuri, anapambana na watu, lakini je, Gomez tukienda kama Wydad, Casablanca, tukienda Raja, akikutana na watu kweli wenye mikimbio, wenye nguvu, anaweza kupambana na watu.
Inawezekana labda timu yake haijafika hatua hizo, ila yeye peke yake ana hiyo quality.
Mimi naona kama yule kwa kucheza Simba bado. Yaani kama aende Azamu na Mungu kidogo, hiyo ndo itamfaa.
Yeye mnataka usajili wa aina gani, wachezaji wa aina gani?
Usajili kama watu kutoka Togo, kutoka Nigeria, kutoka Mali, kutoka Congo, Sauzi, ukileta hapa watu vizuri. Kwa sababu kama huko Brazil tushaleta watu karibu zaidi ya watatu wanne, lakini mtu mmoja tu alitusaidia, yule Flaga. Kidogo ndo kidogo alikizi. Sasa yeye anaweza akaziba nafasi ya Flaga? Anaweza kaziba nafasi ya Flaga kweli? Sababu namuona kama Bunu mchezaji wa kawaida Singida pale. Akikutana na timu ngumu naona anapotea. Lakini akikutana Yanga na Simba na kidogo kama anapania pania, kama unavyomwona huyu ndugu yetu wa Azam Kamiko.
Ni mchezaji wa kawaida. Hao wachezaji kucheza Simba ni wa kawaida kabisa, bado wanapania timu mbili. Mbona timu ndogo wanafanya vibaya? Kwa Simba wasifanye makosa kwa sababu eti tumemwona ana assist 20, ana goli 7, tumlete Simba, mwisho wa siku tunaleta kina Kiombo, kina Kapama, wanafuzu, wanashindwa kufanya vizuri katika benchi la ufundi.
Kwa dirisha dogo ambalo umeliona ingizo lilikuwa mojawapo ni tunamwona Jean Baleke. Kwa performance ambayo ameionyesha mpaka sasa, unampa nafasi zaidi msimu unaokuja kimataifa zaidi, kwa sababu tumeona hata kimataifa alishinda kule dhidi ya Raja Casablanca.
Ani Baleke, Jean Baleke. Kama kweli viongozi wako serious, ule ndio uwe usajili wa kwanza namba 1. Kwa sababu mchezaji anaingia katika ardhi ya Tanzania hapo anafanya vizuri. Anakuwa na magoli 8 mpaka kimataifa anakuwa na magoli 6 huyo mchezaji. Kuna wachezaji wanaweza wakaja Tanzania msimu mzima hata goli 6 asipate. Lakini Jean Baleke kwa mara ya kwanza hajazoea ardhi ya Tanzania mpaka msimu huu akikaa goli 15 20 anafunga. Huyu mchezaji mzuri. Yaani kwa viongozi wa Simba wasifanye makosa kumwacha huyu jamaa. Atatusaidia, wamuongezee watu, atoke Baleke aingie mtu. Hiyo ndio usajili mzuri. Sio unamwacha Baleke afu unamletea tena mtu afu ndio kama wale kina nalia kina Kindoki tunaleta hapa, mwisho wa siku hawafanyi vizuri. Kwa hiyo Baleke wamwache afanye vizuri. Yaani mimi Baleke kumleta Baleke nimeona vizuri sana. Bora alipotoka yule mzungu. Sababu yule mzungu alizibu nafasi ya Baleke. Bora Baleke angefika mapema hata Yanga asingechukua ikombe. Wewe angalia mpaka leo pointi 5 Yanga ametuzidi. Angefika Baleke na Saido kwenye dirisha kubwa, ingekuwa sisi tuna pointi 80, Yanga na pointi 70. Kwa hiyo tungekuwa tushawapita karibu pointi 10 na sawa, lakini naona Baleke huyu mtu atatusaidia. Yaani Mungu amjalie akae hata miaka 5 6 Tanzania. Achukue viatu. Na Saido anasema mwaka huu anachukua kiatu. Akikosekana kuchukua mwaka huu Saido, hali itakuwa nitaumia sana. Nitaumia.
Sisi watu wa habari, watu wa media na wasemaji wa vilabu ndio ambao tunalaumiwa mara nyingi wachezaji, ambapo timu zetu sasa Giant Simba, Yanga zikiwa zinasajili tunawaimba sana wachezaji kuliko quality ambayo wanayoonyesha uwanjani. Juzi tumeona Ahmed Ally amezungumza kuhusiana na usajili, akasema kwamba wachezaji watakaoshuka Simba watakuwa ni hatari, ukiwaweka kwenye bahari, bahari inagawanyika. Wachezaji noma sana. Usajili wa Sawadogo uliimbwa hivyo hivyo. Jean Baleke ikaimbwa hivyo hivyo. Baleke akaonyesha kitu, Sawadogo akawa amefeli. Tumeona upande wa Yanga, Dumbi aliimbwa beki la chani. Project yake tunaona kama aliwekwa nje na Nabi, labda kuna kitu akumridhisha kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia tunaona project kama imekuwa imefeli. Unaposikia maneno kama haya kuelekea dirisha la usajili, ligi inatamatika, wewe unapata picha gani?
Unajua sisi wa Tanzania tuna roho mbaya, lakini roho mbaya yetu imejificha. Tunapojionyesha roho mbaya yetu kama wachezaji wa nje wakija hapa, mchezaji anaweza akawa mzuri 100%, lakini akishuka ardhi ya Tanzania ukamwona mbovu hata siku moja. Sadogo ni kweli mchezaji mzuri, lakini Saido kilichomsaidia kwa sababu hayo kilichompungua kwa sababu amekaa zaidi ya msimu miaka 6, miezi 6 yuko majeraha. Sasa alipofika ardhi ya Tanzania hawezi akafuzu moja kwa moja, kwa sababu hata yule kocha lazima amwangalie, mechi mbili anampa anamwangalia, mechi moja anamwangalia, zingine anatulia. Kwa hiyo watu wanapozani kwenye watu watatu wote wakafuzu wote wakawa kitu kimoja, haiwezekani kwa mchezaji. Haiwezekani hata duniani mzima. Hakuna mchezaji kama huyo. Hata Ulaya watu wanasajili, kuna wengine wanafezi, wengine wanafaulu, ndio walivyo. Kwenye usajili ndio mambo kama yani, kama tuseme kama bahati nasibu.
Kwa hiyo ungependa Sawadogo aendelee kupewa nafasi, labda muone zaidi, labda inawezekana ana kitu special.
Kwa mimi kwa Sadogo naweza kusema kama walimpa miezi 6 basi wampumzishe. Watafute watu waje, kwa sababu Sadogo kweli majeraha ndio yanamsumbua mara kwa mara, kwa sababu hata akiwepo mwaka huu na mwaka huu tuna mashindano makubwa. Kwanza tuna Super Cup inaanzia hapa mwaka huu te 19 mwezi wa 8. Je, tukiwa na watu kama kina Sadogo wanaweza wakatutetea kweli? Kwa sababu isije kama yeye kusema wana Simba wanazoea kufika robo. Sisi hii tunataka Super Cup tupite robo, nusu mpaka finali. Ili wajue kama kweli Super Cup ina hela kuliko hii shilingi 2000 waliopata wenzetu ndugu zetu Yanga hii. Hela ndogo ya madafu sana.
Unaona kiatu kinaenda wapi? Leo ndo leo. Tunaona Mayele kiwanjani ameifuata kule Prisons. Tunamuona Saido Ntibazonkiza na mabao 15. Ghafla ushindani umeibuka kwa sababu watu walikuwa wanaona ligi kama imetamatika, washalala. Juzi Saido amefanya yake, amepiga mabao 5 katika kuchangia timu yake kupata mabao 6. Unaona nafasi hapo nani anachukua, kwa sababu hata msimu uliopita dakika za mwishoni Mayele alipata pia changamoto, alienda na George Mpole mechi kama leo, George Mpole kule akatia bao la 17, Mayele akakosa bao, kiatu kaenda kwa George Mpole. Msimu wa pili Mayele anapata ushindani. Unaona kiatu kiko kwake au na msimu huu anakosa?
Unajua ndugu zetu hao baba zetu hao kaka zetu au mama zetu hao upande wa pili Yanga, kinachowapoza ni maneno ya kejeli. Unajua mwaka huu hata kombe la shirikisho walikuwa wanabeba, lakini kilichowapoza ni maneno machafu, hayafai kuongelea mbele ya watu. Kwa sababu unaposema tukuunge mkono alafu tunakuunga mkono alafu unatuletea kejeli na kashifa upande wa pili, hata sisi kwanza tunapokaa roho zetu hafanyaje, haziriziki. Kwa hiyo tunashukuru Mayele kiatu alichopewa kule kiwe kiatu chake cha mwisho hicho hicho. Kama amepewa kiatu cha kushoto, cha kulia atabaki na Saido. Kiatu hiki cha leo Saido anapiga goli 3, goli 2, anachukua kiatu. Mayele asubirie kiatu mwakani. Sio mwaka huu tena. Alizidi tunataka Mayele asichukue kiatu. Kama amepewa kiatu cha kafu basi ashukuru Mungu. Kiatu hiki cha kulia anapewa Saido, yeye abaki na cha kushoto.
Kaze jana anaongea na waandishi wa habari anasema watafanya njia yoyote wamtengenezee tu Fisto Mayele mabao. Yaani hata kama mtu ana nafasi ya kushinda anamtafuta Fisto, anaweka pasi, Fisto anatetema.
Kwani Fisto tangu ameifika Alizia amewahi kufunga goli 5 kwa siku moja? Lakini Saido kwa siku moja anapiga 4. Anashuka uwanja wa Taifa anacheza na Ruvu Shooting anapiga 4 peke yake. Kwa hiyo juzi tumemwona anapiga 5. Kwa hiyo Saido tumeona jambo la kawaida. Mayele hajawahi kupiga 5 kwa siku moja. Mayele ni mchezaji mzuri lakini uwezo wa kupiga goli 5 ana. Akipiga goli 1 goli 2 analizika. Wao kama watamtengenezea Mayele na sisi tutamtengenezea Saido. Tunamwambia Saido kama anapiga 6 wewe piga 8. Hii leo itakuwa vita kwa vita. Wao wamtengenezea na sisi tunamtengenezea ndugu yetu. Hata mimi nitamsaidia Saido na mimi nakuletea mpira funga. Kwa hiyo Saido lazima achukue kiatu atake asitake.
Tuongelee kwa ufupi na ni swali la mwisho. Wanasimba mmepokeaje taarifa za Feisal kusaini Azam? Najua wanasimba wengi kupitia msemaji wenu alikuwa akihamasisha tumchangie, tumchangie. Watu wamemchangia japokuwa hajaenda kasi, mwenyewe amesema pesa anazipeleka kanisani, anapeleka msikitini na vituo vya watoto yatima. Wewe umepokeaje hii taarifa kuona anasaini kandarasi pale Azam, mgongoni anapewa jezi namba 6 kwenda kukiwasha pale kwa matajiri wa Chamazi?
Kwanza mimi nashukuru watani wamefanya jambo mzuri. Wanasema mpira uache roho mbaya. Mpira hautaji roho mbaya, mpira uhitaji hasira. Kwa kitendo alichofanya Yanga, mimi naona ni sahihi. Jambo hili wangelifanya mapema, ndugu yetu angekuwa sasa hivi analiwasha, anafanya vitu vizuri. Mchezaji ana timu, mwenye timu ni shabiki na mwanachama. Mchezaji anakuja hapa kwa ajili ya kuolewa, talaka yake ikiisha anaachika, anaenda kuolewa kwa mwanamume mwingine. Lakini Yanga ukisema ung'ang'anie mchezaji mmoja haiwezekani. Sawa. Kwa hiyo jambo hili waliofanya Yanga, ndugu zetu, kaka zetu, jambo sahihi. Ndugu yetu mwache afanye changamoto. Mungu anaweza akamwona akatoka Azam akaenda hata Ulaya, ndio changamoto ya mpira ilivyo. Lakini wewe unataka kung'ang'ania acheze timu moja, umeona wapi? Hajakula kiapo sema mimi nitakaa hapa mpaka nakufa. Yeye anasaini mkataba, ukiisha anaongeza, ukiona mkataba huu unitoshe, uniridhishi, anaingia upande wa pili. Kwa hiyo Yanga wamefanya vizuri kumachia ndugu yetu Azam nani Faisali kusajili na kusaini ndani ya Azam. Kwa hiyo jambo mzuri. Lakini ungekuwa anang'ang'ania hivyo, yule ndugu yetu angekuwa anapata changamoto na roho mbaya. Ndugu zetu waache, kwa sababu viongozi wa Yanga wana roho mbaya tofauti na viongozi wa Simba. Ingekuwa kama Faisal anachezea Simba, Faisal ingekuwa sasa hivi ashaachwa zamani, tushasahau mambo haya Faisal. Lakini mpaka mama amekuja kuingilia kati, swala hili limekuwa ni kubwa zaidi. Kile bila mama ile swali lisingeisha leo wala kesho. Kwa hiyo mimi naona kama mama tunashukuru kwa jambo lile kwa kijana wetu, sababu yule bwana mdogo anatafuta changamoto, anahitaji maisha ya kwake ya kusaidia familia. Kwa jambo lile ni mzuri, mama amemwangalia mtoto mdogo na amefanya mambo yale ni mazuri. Huyu anaweza akatusaidia hata sisi baadaye. Hizi pesa yake akisema bwana mdogo, au blaza zangu chukua 2000 na mimi ananisaidia. Kweli ni jambo ni mzuri sana. Sio kutungangania wachezaji. Simba na Yanga kwanza tufanye mambo hayo ya kijinga, sio mazuri. Wachezaji wa nje wakija hapa tunawang'ang'ania. Wachezaji wa kwetu tunawazuru kwa nini? Sababu usajili huu sio wa leo, makosa sio ya leo, tushaona watu kibao upande wa Yanga. Mulisone peke yake naye. Yaani kwa kila mwaka upande wa Yanga, kila mwaka inakuwa plingi plingi, kila mwaka kosa, kila mwaka inakuwa matatizo. Kwa hiyo hata wachezaji wakija huku upande wa Yanga lazima wakae na ushahidi, hata serikalini waende bwana, tunaposaini mkataba tuweke na serikali wasaini, kwa sababu serikali wanaangalia bwana mkataba wa bwana unaisha mwezi fulani tarehe fulani, ili baadaye asije akazidishiwa mwaka wala mwezi kama ya Faisal. Yeah.
Asante sana bwana kwa ushirikiano wako mzee wa Simba.
Nashukuru baba. Asante.
Maisha yanavyozidi kwenda
Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.